Waislamu nao mnaokoka.
Ndiyo, ndio hiyo.
Mnaokoka vipi? Ndio hii sasa namaliza. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili pate kuokoka.
Enyi watu, ndiyo, ndiyo, ili kuokoka. Sasa sharti ya kuokoka kwa mujibu wa Qur'an ni lazima umwabudu Mwenyezi Mungu aliyekuumba, na kwa sababu Yesu pia aliumbwa, inafaa na yeye amwabudu nani?
Nielewa? Jibu swali.
Jibu swali. Asija, angalia, subiri, subiri kidogo. Nikikupa maiki, mimi ndo mwalimu wako, wewe ni mwanafunzi. Mwalimu aje anasimama, mwanafunzi anakaa anamsikiliza. Na nikikuuliza swali kama mwalimu wako, you have to answer my question. Those are the rules. Hizo ndo sheria ukiwa darasani. Wewe una kitabu, mimi natoa kwa kichwa. Nani mwalimu? Nani mwalimu? Wewe una kitabu na bado hauelewi, kwa sababu ninachokifanya mimi na kufafanulia. 44:24 Mwenyezi Mungu anauliza swali ambalo kitaalamu linaitwa rhetorical question, swali ambalo jawabu lake liko wazi. Bwana aliyekuumba matumboni mwa mama yako asema hivi, ni nani aliye pamoja nami? Hili swali jawabu lake ni wazi, hakuna aliye mwingine ambaye yuko na Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, Allah peke yake. Na mada ya leo ilikuwa ni tauhid, oneness of Allah, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa unapotuambia kwamba tumwabudu Yesu, kupitia kwa Yesu ndio tutapata wokovu, kwamba Yesu tukimwabudu yeye ndio tutapata wokovu, unatuchanganya, wakati Yesu mwenyewe anamlilia Mungu. Ukienda katika 27:45 kwa itikadi yenu, sio yetu, hatuamini kwamba Yesu alisulubiwa kwa itikadi yenu. Lakini ukirudi katika 4:10 Mathayo, Yesu anamwambia Ibilisi, imeandikwa umwabudu Bwana Mungu wako, umsujudie yeye peke yake, hakuna kuabudiwa mwingine. Sasa wewe unapong'ang'ania kwamba tuabudu Yesu, kwamba Yesu ndiyo Mungu ndio tupate uokovu, Yesu anakwenda kinyume na wewe. Mpe mic.
Haya, nakupa ndio nipe huu na unipa, sawa eh?
Sasa mwalimu, unajua wewe umetushuhudia uongo, maana hapa hakuna mtu ambaye amesema wewe kenye umesema, hakuna. Na mimi swali na nikasema kama unataka tujadili iwe ikuwe ni hoja, tutaifanya ikuwe ni hoja ya kesho, maana hiyo haikuwa ni hoja, wewe umepita mbali. Lakini mimi swali niliuliza nikasoma Marko 16:15 inasema, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili, na mtu atakayeamini abatizwe, hivyo ndivyo atakavyookoka. Nikauliza swali, nyinyi Waislamu, je, kweli mnaokoka? Na ukatoa aya ambayo mimi nilitaka utoe.
Ndio.
Kwanza umefanya vizuri. Hiyo aya inasema mwabuduni Mwenyezi Mungu ili mpate kuokoka. Sawa.
Ndio, ndio.
Sasa Waislamu wamesurutishwa waweze kuokoka na njia ambayo kulingana na Marko 16:15 mtu anapata kuokolewa ni kuamini Injili alafu tena kubatizwa.
Ndio. Kwa kitabu gani?
Kama nimesema Marko 16:15
Kwa mujibu wa kitabu gani? Ndio, sio kwa Qur'an. Qur'an imetoa sharti ndani ya aya.
kuokoka. Hebu sikiza,
Sharti iliyopo ndani ya Qur'an sio iliyopo ndani ya Marko. Lazima uelewe.
lakini okay, wacha nimalize kueleza.
Hapo kuna vitabu viwili. Kitabu ambacho kiko ndani ya Biblia Marko kina masharti yake kwamba nyinyi mkahubiri, lakini wenyewe mkiwahubiria watu inawezekana nyinyi hamtaokoka, mnawahubiria watu lakini nyinyi hamko kwenye uokovu, mnakwenda motoni.
Unajua ulikuwa na muda wako wa kuongea.
Hiyo inawezekana, kwa sababu inawezekana wewe ukasomesha mtoto akakuwa daktari, wewe sio daktari. Kwa hiyo aya yenu ina exclude wenye kuhubiri. Enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Nyinyi mmeambiwa mkahubiri, lakini nyinyi wenyewe inawezekana hamjaamini.
Sasa wacha niongeze. Unajua wewe ulikuwa na muda wako wa kuzungumza na mimi muda wangu pia unataka kuzungumza wewe. Sasa sijui itakuwaje, sijui mwenyekiti, ngoja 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 kidogo,
Hivi nikuulize swali katika hiyo aya yako, nataka nikuulize swali moja, nataka nikuulize swali dogo kwenye hiyo aya yako. Hiyo aya yako uliyoitoa wewe, nataka unitolee wapi aya Yesu anabatizwa na baada ya kubatizwa alipewa jina gani?
ngoja kidogo. Mimi hiyo nitakutolea, na hiyo si hoja, si hadi si mtihani kubwa, nitakutolea.
Toa.
Lakini kwanza nataka tuthibitishe mambo haya.
Kama Waislamu wameambiwa wataokoka, na ili waokoke kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema yeyote ambaye hawezi kubatizwa,
Kuokoka nini maana yake? Kwanza fafanua.
kuokoka ni kupata wokovu.
Vipi maana yake ni nini?
Wacha nifafanue kwa aya, nifafanue kwa aya, si ndio?
Ndio maana yake unapofika. Usije ukawa unaelewa kuokoka kivyako na mimi naelewa kivyangu.
Sawa, wacha nifafanue kwa aya.
Unajua kuna vitu viwili katika Kiswahili, sivyo?
Siongoje, siongoje, ngoja.
Kuna kuongoka na kuokoka. Sasa hebu tuwekee wazi, unaozungumzia wewe ni kuokoka au kuongoka?
Wacha niweke wazi. Wacha niweke wazi. Ameuliza swali mzuri. Wacha niweke wazi na maana tunamalizia.
Inshallah, mimi naomba nirejeshe maiki kwa mwenyekiti, nakimbilia kidogo inshallah mahali.
Tunamalizia. Hakuna noma. Lakini ukuje kesho
Kesho nitakuja mapema inshallah. Nataka uweko hapo.
na tufundishane.
Unaitwa nani?
Si mimi ni Yusufu, lakini tufanye hivi.
Unaitwa nani? Wewe ni Yusufu. Wewe ni Yusufu.
Nasema hivi mwalimu, wachana jina. Tufanye hivi, kesho tuhekimishane, yani tufundishane. Kama unasimama dakika 10, unasimama dakika 10, nakuja dakika 10, sawa?
Ndio.
Hiyo sio hiyo ndo kuhekimishana na umma pia unafaidika. Sasa kabla hujaenda, wacha umeuliza swali ama tuanzie hapo kesho.
Nimekuuliza swali rahisi na hukujibu.
Wacha tuanzie hapo kesho basi.
Nimekuuliza swali rahisi na hukujibu. Na wala hautajibu.
Si ndio unataka wewe unasema unakimbia.
Hata kesho inshallah hautajibu.
Wewe unasema unakimbia.
Nakimbia msikitini, si kama nyinyi.
Hakuna shida,
Nyinyi mnaswali Jumapili mpaka Jumapili, sisi tunaswali kila siku.
hata wao ni Waislamu, mbona wasemi wanaenda
Mimi naenda kuswali mbali kwa sababu nina darasa huko naenda kutoa.
Tuswali.